Shalom, shalom, shalom. Ninakukaribisha tena kwenye darasa letu la kiroho. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, mwambie tayari mwalimu yuko hewani muda huu. Ni kipindi cha ukombozi wa nafsi, ukombozi wa nafsi kwenye maeneo ya nafsi ya shingo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya shingo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, mkaribishe na jirani yako. Ongeza sauti ya redio yako ili watu wakapate maarifa. Share ujumbe wa neno la Mungu, share mafundisho. Ingia YouTube, andika Max Mbarikiwa, subscribe, share neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kombozi wa nafsi ya shingo yako. Haleluya. Nafsi yako ikikamatwa kwenye eneo la shingo, huwezi ukamsikia Mungu wala kufuata maagizo yake. Tuliona wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hapo liposema, Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Mfalme kwa toba na rehema. E Mungu wangu, naomba unisamehe kwa sababu ya ugumu wa shingo yangu. Umesema na mimi, lakini nimekuwa mkaidi kwa sababu ya kukaza shingo yangu. Sijatii maagizo yako kwa sababu ya kuwa na shingo ngumu. Yamkini shingo yangu imelogwa, yamkini shingo yangu imekamatwa na nguvu za giza. Bwana Yesu, naomba rehema. Bwana Yesu, naomba rehema. Nimekuwa mkaidi, sijatii maagizo yako na neno lako kwa sababu ya kukaza shingo yangu. Mungu wangu, naomba unisamehe. Mfalme, naomba unisamehe. Yesu, naomba unisamehe. Baba, naomba unisamehe. Yesu, naomba unisamehe. Ninatubia maovu yangu yaliyoifunga shingo yangu, sikusikii. Mungu wangu, naomba unisamehe. Bwana, naomba unisamehe. Naita damu ya utakaso ikatakase nafsi yangu. Naita damu ya Yesu ikatakase nafsi yangu. Naita damu ya Yesu ikasafisha nafsi yangu. Naita damu ya mwana kondoo, naita damu ya mwana kondoo, naita damu ya Yesu ikanioshe shingo yangu, ikanioshe nafsi yangu. E Mungu wangu, kwa rehema zako unisafishe Bwana, unioshe Bwana, uikomboe nafsi yangu, ikomboe shingo yangu, nipate kukusikia, nipate kupata maagizo yako, nikufate Yesu, nifate neno lako. E Mungu wangu, e Bwana Yesu, nifate shingo yangu, ukailegeze Bwana, ikalegezwe kile kifungo kilichoikamata shingo yangu. E Mungu wangu niokoe, e Bwana Yesu niokoe ile laana iliyoikamata shingo yangu, nami nikawa mkaidi, nawe nikawa mkaidi Bwana, nikawa na ubishi, nikawa na ubishi wa neno lako. Mungu wangu nisafishe, Mungu wangu niokoe. E Yesu niokoe, e Yesu niokoe. E Yesu niokoe, e Yesu niokoe. Wamenifundisha neno lako, nimekuwa mgumu kuelewa, nimekuwa mgumu kufuata neno lako. Mungu wangu niokoe, Mungu wangu niokoe. E Bwana Yesu niokoe. Nimekuwa nikichallenge neno lako, nayafuata majini, nafuata mapepo, nafuata akili zangu, nafuata mafundisho ya uongo. Mungu wangu, shingo yangu imekuwa ngumu, sikusikii Bwana na sifati neno lako. E Bwana Yesu niokoe, e Bwana Yesu niokoe, e Bwana Yesu niokoe, e Bwana Yesu niokoe. Baba niokoe, niokoe kwenye nguvu za giza zilizoikamata shingo yangu, niokoe kwenye nguvu za giza zilizokamata shingo yangu, niokoe Bwana, niokoe Bwana, niokoe Bwana, niokoe Bwana, niokoe Bwana, katika jina la Yesu, niokoe Bwana, niokoe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa shingo ya nafsi yako. Haleluya. Kitabu cha Isaya 48 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Isaya 48 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema hivi: sikieni haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo, mnaoitwa kwa jina la Israeli, mliotoka katika maji ya Yuda, mnaowapa kwa jina la Bwana na kumtaja Mungu wa Israeli, lakini si kwa kweli wala si kwa haki.
Maana hujitia wenyeji wa mji mtakatifu, hujitegemeza juu ya Mungu wa Israeli. Bwana wa majeshi ni jina lake. Mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani, naam, yalitoka katika kinywa changu, nikayadhihirisha, naliyatenda kwa ghafla, yakatokea. Kwa sababu nalijua ya kuwa wewe u mkaidi, kwa sababu nalijua ya kuwa wewe u mkaidi, na shingo yako ni shingo ya chuma, na kipaji cha uso wako ni shaba. Basi nimekuonyesha tangu zamani, kabla hayajatukia nalikuonyesha, usije ukasema, sanamu yangu imetenda haya, sanamu yangu ya kuchonga na sanamu yangu ya kuyeyusha imeamuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anazidi kusisitiza kwamba usiwe mkaidi. Ukifundishwa neno lake usiwe mkaidi. Ukionywa usiwe mkaidi. Ukiambiwa jambo hili ni baya mbele za macho ya Bwana usiwe mkaidi. Bwana Yesu asifiwe. Madhara yake ni makubwa. Madhara ya ukaidi mbele za neno la Mungu na mbele za amri zake ni makubwa na ni mabaya sana kwenye maisha yako, kwenye vizazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Isaya 52 mstari wa kwanza hadi wa pili. Isaya 52 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema hivi: Amka, amka, jivike nguo zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikungute mavumbi uondoke, uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Jifungulie vifungo vya shingo yako. Hivi vifungo vya shingo viliwafanya wana wa Israeli waangamizwe jangwani baada ya kuwa na shingo ngumu. Musa anawaelekeza hili jambo, wenyewe wanakwenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Musa anaenda kuchukua maagizo ya Mungu, wao wanaisha wanatengeneza ndama kupitia urembo waliokuwa nao wale watu. Kwa sababu gani? Shingo zao zilikuwa ngumu, hazimsikilizi Mungu kupitia kinywa cha Musa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliofungwa. Kwa hiyo shingo yako ikifungwa, automatically kumsikiliza Mungu sahau, kutii neno la Mungu sahau. Hata kama umeokoka, ila sasa hujapiga hatua ya ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha shingo, utakuwa unalichallenge neno la Mungu. Likikukataza jambo neno, nasema si vya kwangu, wakati neno la Mungu linakuhusu. Usizini, unasema mbona Yakobo alizini, mbona Nili alizini? Unapata reference ya mtu fulani aliyetenda dhambi, na unamuiga alivyotenda dhambi. Usiibe, antaishije? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Shingo inahitaji ukombozi. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni. Sema, e Bwana Yesu, kile kifungo cha nafsi kilichoikamata shingo yangu kuanzia saa hii na kifungua, na kifungua kifungo cha wizi, kifungo cha ulevi, kifungo cha ukaidi, kifungo cha hasira, kiniachie shingo, kiniachie shingo, shingo ya nafsi, shingo ya roho, shingo yangu, kifungo cha uganga, kifungo cha ushirikina, kifungo cha majivuno, kifungo cha kivuli, kifungo cha kiburi, kiniachie nafsi, kiniachie nafsi, nikamfuate Bwana, kiniachie nafsi nikapate uzima, kiniachie nafsi nikafanikiwe. Amen. Kwa hiyo kifungo cha shingo kinakukosesha baraka, kinakukosesha kuaminiwa. Watu wanakuwa wanajitenga na wewe kwa sababu gani? Ah, yule usiseme naye, yule mkaidi, yule ana maneno machafu. Haleluya. Ukienda kumhubiria, umeanza na wewe kuletea habari za Yesu hizo. Kazi Yesu ni nini? Yaani Yesu, yani anamchallenge Yesu kwa sababu gani? Kifungo cha nafsi. Aidha kimetokana na imani alizofundishwa ambazo ni imani za kisanamu, imani za uongo, au mazingira aliyokulia, Au watu waliomzunguka ndio wanamwambia achana habari za Yesu. Ushawahi kumwona Yesu wewe? Wanamfanya shingo ifungwe, au wazazi au ndugu au jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Yeremia 7, Yeremia 7 mstari wa 25 na 27. Haleluya. Yeremia 7 mstari wa 25 na 27 anasema hivi: tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo, nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema kila siku na kuwatuma, lakini hawakunisikiliza wala hawakutega sikio lao, bali walifanya shingo yao kuwa ngumu, walitenda mabaya kuliko baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Anatuma watumishi mbalimbali, wanakuonya, wanakurekebisha, wanakuhubiria Injili, wanakufundisha namna ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Unafanya shingo ngumu, kiburi cha uzima kinakukamata shingo, kiburi cha uzima. Hiyo ni mbaya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, Yeremia 17 mstari wa 20 mpaka 25 anasema hivi, 20 mpaka 25 anasema hivi. Yeremia 17:20 mpaka 25 anasema, ukawaambie, lisikieni neno la Bwana enyi wafalme wa Yuda na Yuda wote, ninyi wenyeji wote wa Yerusalemu, ninyi mwingiao kwa malango haya. Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato, wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msifanye kazi yoyote, bali itakaseni siku ya Sabato kama nilivyoamuru baba zenu. Lakini hawakusikiliza wala hawakutega masikio yao, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu, ili wasisikilize wala wasipokee mafundisho. Na itakuwa kama mkinisikiliza mimi kwa bidii, asema Bwana, msiingize mzigo wowote kwa malango ya mji huu siku ya Sabato, bali mkiitakasa siku ya Sabato bila kufanya kazi yoyote siku hiyo, ndipo watakapoingia wafalme na wakuu kwa malango ya mji huu, wakaketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kupanda magari na farasi, wao na wakuu wao, watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, na mji huu utakaa hata milele. Bwana anasema hivi, toka enzi za zamani Mungu alisema kupitia manabii. Wakati huu anasema na sisi kupitia mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Wakati huu. Kwa hiyo ukifanya shingo ngumu, usimsikilize Yesu, unakwenda kukatiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni neno. Ukienda kinyume na neno la Mungu unakatiliwa mbali. Ukifanya shingo ngumu ukamkataa Yesu, naye Yesu anakukataa mbele za baba yake na mbele za malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Yeremia 19:15. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.